هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن تقواه توجب الخلود في دار النعيم. Ndugu Waislamu, rawa Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا صار أهل الجنة إلى الجنة وأهل النار إلى النار يؤتى بالموت حتى يوضع بين الجنة والنار فينادي مناد. Watukufu wa Islam, Abdullah ibn Umar katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim vile vile anasimulia kwamba siku ya Kiyama, idha dakhala ahlul jannati aljanna, idha sara ahlul jannati ila aljanna, watakapopelekwa na kuingia watu wa peponi peponi, na watakapopelekwa na kuingia motoni watu wa motoni, jia bil maut, yataletwa yale mauti, hatta tuda, mpaka katika sehemu baina aljannati wan nar, watu wa motoni na watu wa peponi, mauti yatawekwa pahala ambapo wote wanayashuhudia, wanayaona. Yataletwa katika picha na sura ya kondoo. Wataulizwa watu wa peponi na wataulizwa watu wa motoni, hal taarifuna ma hadha, mnajua hiki ni nini? Mnajua hiki ni kitu gani? Hiki ndiyo yale mauti mlikuwa mkisikia kafa, kifo, msiba, mauti. Hiki hapa mnachokiona ndiyo mauti yenyewe. Hatta yudhau almautu baina aljannati wannar fayudhbah, mauti yatawekwa kati ya moto na pepo, alafu yatachinjwa. Kwa maana ya kwamba mauti nayo yanakufa, kifo cha kifo, insaha ta'bir. Baada ya huko duniani kuogopewa na watu, kuishi katika nyumba za kila mtu, kwenda kumpata kila kiumbe, kukiandika Mwenyezi Mungu juu ya kila nafsi, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kueleza Mwenyezi Mungu katika sura mbalimbali, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Baada ya kukieleza kwa urefu, leo nacho kinakufa. Leo umefika mwisho wake. Baada ya kufa wote, Wanufikha fi ssuri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, litapulizwa baragumu litawaua wote walio mbinguni na ardhi. Suiqa man fi samawati wal ard illa man shaa Allah. Istithna, watakaokuwa hawatokufa wakati huo ni wale atakaotaka Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba hawa bado kidogo wasife. Baadhi ya ulama wakasema atabaki Israil na Mikail na Israfil na Malakul Maut, wale malaika wakubwa wakubwa. Baada ya muda nao vile vile mmoja baada ya mmoja watakufa, kwani siku zote na wao wanaisoma kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu shay'in halik, kullu man 'alayha fanin. Aya za mauti zote unaona kullu, na kullu zina ahkamu zake. Ndo Tajuddin alipotunga kitabu kizima mijaledi miwili akielezea kullu tu inafanya kazi gani, akasema ahkamu kull wama alaihi tadul, kwa sababu ya mkorogo uliopatikana katika kilma kull, akafafanua kuna kullu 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 kulliya kullu urida bihi al-aam au urida bihi al-khas wa utliqa ala al-aam wa halumma jarra. Akasema Mwenyezi Mungu kila nafsi itaonja mauti. Sasa kullu iliyotumika hapa lastithnaa li ahadin, lastithnaa li ahad, kullu kulliya, hakuna hata atakayesazwa, hakuna hata atakayebaki, kila mmoja ataonja glasi hii. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilah wa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in hafaw hafwatan farabbu ghaffaru. Anasema almautu babun wa kullu nnasi dakhilu. Mauti ni kama gate, ni kama mlango, kila mmoja atapita katika mlango huo. Cha ajabu si mlango. Ya laita shi'ri ba'da albabi maddaru, natamani nijue baada ya mlango chumba gani na kwenda kukaa. Addaru daru naimin in amilta bima yurdi lilah, nyumba ni moja tu nzuri, pepo, lakini kwa sharti ukifanya yatakayomridhisha Mwenyezi Mungu. Wa in khalafta fannaru, ukimkhalifu kuna nyumba nyingine inaitwa moto. Huma mahallani la lilmar'i ghairuhuma, hapo ndo sehemu mbili za mashukio ya watu wote, hana mtu isipokuwa moja kati ya nyumba mbili hizi. Fakhtar, fakhtar, chagua, linafsika, kuichagulia nafsi yako. Aya dari takhtaru, unachagua nyumba gani kati ya pepo na moto? Addaru daru naimin in amilta bima yurdi lilah wa in khalafta fannaru. Nyumba nzuri nyumba ya pepo tu. La lilibadi siwa alfirdaus, hawana waja wa Mungu isipokuwa pepo ya Firdaus. In amilu, in kwa sharti, lakini wakifanya matendo mazuri. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatu alfirdaus nuzula khalidina fiha.